Bwana, uhali gani Tanzania, uhali gani Afrika, uhali gani Moshi? Bwana, mimi ni Shebi Dallas nikiweza kuripoti live nikiwa ndani ya Jerumani katika jiji la Marburg, ambapo moja kati ya academy kutoka katika mji wa Moshi Manispaa inayoitwa Kilimanjaro Wonders imeweza kualikwa katika tamasha la Seven Nation Camp ya la 2024. Na mimi kama Njoro TV tumeweza pia kualikwa na tumefika kuweza kuripoti matukio yote ambayo yanaendelea hapa katika jiji la Marburg nchini Ujerumani. Tuko hapa na CEO ambaye pia ni director wa Academy ya Kilimanjaro Wonders Sports Center kutokea katika mkoa wa Kilimanjaro ndani ya mji wa Moshi, ambaye ndio ameweza kupewa mwaliko wa akademi yake kufika hapa. Kwanza brother, heshima yako.
Vipi mambo?
Kama kawa. Kwa majina watu wangependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Laurent Kinabo, ni mkurugenzi wa kituo cha Kilimanjaro Wonders Sports Center.
Leo hii ukiweza kufika jijini Marburg katika nchi ya German, kwanza unajisikiaje faraja ya wewe pamoja na akademi yako ya wachezaji kufika katika jiji hili?
Kwanza najisikia faraja sana, nafikiri nasikia furaha sana. Ni ngumu kuelezea furaha yangu, lakini naweza nisema ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo nimewahi kuyapata toka kuanzisha kwa kituo changu. Kipekee niweze kutoa shukrani kwa wale wote ambao walioshiriki kufanikisha haya yote yametokea hapa. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi, lakini nina furaha sana, yani nina furaha isiyo kifani kwa sababu kufika kwenye nchi kubwa kama Ujerumani, kwenye mji mkubwa kama Marburg, unakuja kukutana na nchi sita za tofauti kutoka mabara tofauti, mnabadilishana mawazo, mnabadilishana ideas. Ni kitu ambacho vijana wangu naamini katika historia ya maisha yao, basi hicho kitu kitabaki kwenye moyo wao.
Unahisi haya yote yalianzia wapi mpaka wewe kupata fursa ya kuja Jerumani?
Haya yote yalianzia pale mkoani kwetu Kilimanjaro, wilaya ya Moshi Manispaa, ambapo wageni hawa walialikwa na manispaa ya Moshi na wakaja wakatutembelea sisi kwenye uwanja wetu wa mazoezi. Na walivyofika kwenye uwanja wetu wa mazoezi wakakuta tunafanya vizuri katika session zetu, katika playing zetu. Walituona ni potential. Kwa hiyo walichokifanya walitudokeza tu kwamba tutawaalika siku moja kuja kwenye mji wetu, mje mshiriki na sisi katika mashindano fulani. Na sisi tukapokea ule mwaliko, na muda si punde walitumia barua mwaliko official na tulipata barua ile, na leo hii tukafanya process zote zinazowezekana kufanyika, japo ilikuwa ni ngumu, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini all in all we are here, we are happy. Na yote kwa yote, katika nchi zote saba unaona Tanzania tuna bendera yetu pale. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee sana kuona katika sehemu kubwa kama hii bendera ile ile ya Tanzania imesimama kwa ajili ya Kilimanjaro Wonders.
Unahisi hasa sasa baada ya Kilimanjaro Wonders kufika hapa, je, ni michezo ya aina gani ambayo iko katika camp hii watu wote wanaweza kushiriki ambao ni watoto kutoka katika nchi zote saba?
Nafikiri kempu hii ni kama tulivyokuwa tumetembelea hapa, tunaona michezo tofauti tofauti. Kuna swimming, kuna basketball, kuna netball, kuna table tennis. Kwa hiyo sisi kama Kilimanjaro Wonders tuna gain vitu vingi sana kwa kupitia kwa kuona vitu kama hivi. Kwa hiyo yote kwa yote tuko hapa wiki nzima tunaenda kuenjoy, we have fun, vijana wangu na wenyewe wafurahi, kila mtu aliyefika hapa afurahi. Hiyo ndio kilichotuleta hapa. Kwa hiyo we are looking forward.
Una yapi ya kuambia sawa na Moshi au na Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla kwa mtu yote ambaye anakutazama?
Kuambia watu wa Moshi, sisi tupendane, tushirikiane, tunawakaribisha sana kwenye kituo chetu cha Kilimanjaro Wonders. Kilimanjaro Wonders ndo sisi tuko yani Kilimanjaro Wonders tuko very special. Kwa mara ya kwanza nafikiri ndo kituo pekee tunaondoka pale mkoani kwetu tumekuja Ulaya. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo mimi naomba niwakaribishe sana wazazi, watoto kwenye kituo chetu cha Kilimanjaro Wonders. Kilimanjaro Wonders is more about having fun and enjoy life and making your life better. Kwa hiyo watu wakaribie.
Asante sana.
Asante.
Bwana, huyo alikuwa ni director na CEO wa Kilimanjaro Wonders ambaye ni Bwana Laurent Kinabo, na mimi nikiwa ni Shebi Dallas nikiripoti live ndani ya nchi ya Ujerumani, Njoro TV ikiweza kupresent katika jiji la Marburg. Bwana, fuatilia Kila hatua tunayoenda kufanya, na mimi nitakuwa nikipresent live, nikikuletea katika macho yako wewe uweze kutazama kitu gani ambacho kinaendelea kufanyika katika hii camp ya Seven Nation Camp around the world. Shebi Dallas, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Peace.